Kusema kweli tumevutiwa sana na uwekezaji huu, uwekezaji mkubwa ambao serikali kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii, yani NSSF, umetumia shilingi zaidi ya bilioni 329. Na tumeona kiwango ambacho kimetumika kinaendana na idadi ya fedha ambayo imetumika. Yani value for money tumeiona hiyo ya kwanza. Lakini ya pili tumeona ime stimulate maendeleo ya Kigamboni. Miaka ya nyuma kabla hatujaweka mradi huu wa daraja, maendeleo hayakuwa kama yalivyo leo. Lakini tumeona pia ng'ambo ya Kigamboni kuna viwanda sasa vimejengwa kwa wingi kuliko huko nyuma, ni kwa sababu tu sasa kuna uhakika wa kufanya nini, wa kusafiri au kusafirisha bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini tuwapongeze NSSF kwa ajili ya usimamizi wa daraja hili. Tumeona TEHAMA imechukua nafasi na magari hayachukui muda mrefu kuondoka, yakifika taratibu zinafanyika haraka za kulipia na hafu wanaondoka. Lakini wapongeze sana NSSF. Ni mara nyingi tumetembelea taasisi tumekuta zinabana matumizi. Yaani sifa ya taasisi hii nimeona imebana matumizi sana kwenye mradi huu. Taasisi nyingi haziwezi kubana matumizi. Lakini kwa napiga hesabu tu ya haraka haraka, wamekusanya bilioni 89 lakini wametumia asilimia 16 tu. Kitu ambacho ni kigeni. Kwa hiyo ninawapongeza sana mtendaji mkuu wa mfuko huu, lakini management yote kwa ujumla, kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunaamini wananchi wa Kigamboni na wananchi wa Dar es Salaam sasa wana interact kwa urahisi, na kwa kufanya hivyo wanakuza uchumi wao wa mmoja mmoja na baadaye uchumi wa taifa.
Kwa upande wangu, kati ya miradi mikubwa na yenye tija kwa wananchi moja kwa moja na ni hili daraja ya Mwalimu Nyerere. Kwa kweli nawapongeza sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na hakuna uwekezaji usio na changamoto. Changamoto zitakuwepo, lakini ukilinganisha changamoto na kazi iliyofanyika, kazi ina thamani kubwa kwa wananchi wa Kigamboni. Sisi ambao tumeishi Kigamboni kabla ya hili daraja, tulikuwa tunatumia gharama kubwa, na tulikuwa na options mbili, aidha uende feri na kulikuwepo foleni kubwa, au upitie Kongowe kama unakuja mjini, na mnakumbuka foleni iliyokuwepo kipindi kile. Kwa hiyo gharama ya kusubiri barabarani ilikuwa ni kubwa hata kuliko hii ambayo tunalipa pale feri. Tunawapongeza kwa hili. Mwanzoni tulikuwa na changamoto ya kulipa keshi. Nashukuru nimepita pale, meanza sasa kutumia bando na kutumia hii mifumo ya kidijitali. Naomba wananchi wa Kigamboni na watumiaji wote wa hili daraja twende kwenye mfumo wa kidijitali ili tupunguze msongamano pale. Na wakati mwingine tunautengeneza kwa sababu mwingine anakuja anajikuta hana pesa mfukoni, anaanza kutafuta pesa, lakini ukiwa na pesa kwenye bando yako ni rahisi, unapita bila matatizo. Nawashukuru sana na watakia kazi njema.